Samahani kwa hili.
Bila samahani.
Naomba nikulinde ndani ya dakika 5 tu.
Sawa, haina shida.
Mfalme Kim, kwa kuwa umri wangu ni mdogo sana, uongozi umeamua kuniongezea nguvu.
Nashukuru kwa kukufahamu.
Nashukuru kwa kufahamu na naahidi tutakulinda kwa nguvu zetu zote.
Asante, nashukuru pia. Unaweza kwenda.
Dashu, Dashu. Shikamoo Dashu. Sijambo. Dashu, vipi swala la kakako linaendeleaje?
Wewe ulijuaje?
Nilikutana na wifi yako, kanieleza kila kitu kuhusu kakako, na mimi kuna ushauri nimempa.
Ushauri gani?
Nimemshauri kwamba ampeleke kwa mganga kakako.
Kwa mganga?
Eh.
Ina maana wewe kuna mtaalamu unamfahamu?
Ndio namjua. Tena mganga kiboko, hakuna kitu anachokishindwa.
Oh, asante Mungu. Hatimaye kakaangu kapata msaada. Sasa hivi naenda msibani. Nikirudi nitakuja nyumbani kwako ili unipeleke hiyo sehemu.
Usijali Dashu, ninakusubiri. Nitakusubiri dada.
Sawa mdogo wangu, baadaye.
Haya.
Salama.
Pole na matatizo uliokuwa nayo.
Matatizo? Matatizo gani haya?
Ndiyo, matatizo kuhusu mume wako.
Wewe umejuaje?
Ndiyo, mimi najua mume wako ana matatizo makubwa sana. Mimi ndo msaada wake.
Ni kweli na matatizo ndugu yangu. Nahitaji msaada wa hali ya juu. Sasa utanisaidiaje?
Sasa sikia, hakikisha unachota unyayo wa mume wako unaniletea.
Ah, unyayo tena? Kwanza wewe ni nani na nitakupataje?
Usijali, tutaonana tu. Fanya nilichokuambia.
Nela rafiki yangu, mbona na mawazo hivyo?
Shoga yangu, nimekaa hapa napunga upepo. Kwani nimekuja saa ngapi?
Ah, shoga yangu, usijali swala la mmeo. Wifi yako kasema yani atanivalia njunga swala la mmeo. Kwa hiyo usiwaze shoga yangu.
Kweli unavyosema?
Kweli nasema.
Afadhali, maana nikupo ninawaza sana kuhusu hilo jambo.
Shoga yangu, kwa hivyo usijali sasa hivi. Ndio hivyo wifi yako alivyosema. Na mimi nitasimama bega na wewe mpaka kieleweke.
Sawa rafiki yangu, nakushukuru sana.
Sawa shoga yangu. Unatabidi urudi nyumbani kwa sasa hivi mmeo tayari kasharudi.
Wewe umejuaje?
Nimepita pale nimemwona anaingia ndani.
Yaani hapo shoga yangu bila kuchelewa.
Uchawi mzuri. Umewezaje kufa na kufufuka?
Mbona ni kitu hizi sana, ila kumbuka mimi si roho, mimi ni nafsi. Ila ongera, maana ndio maana nikakutumia ujumbe.
Ehe, aya niambie, unajipia lipi tena unataka kuniambia?
Endapo nitatoweka katika ulimwengu huu ghafla, hakikisha unamlinda mfalme aoi mwanamke wa aina yoyote,
Ehe, mimi nitawezaje mambo hayo? Mimi na uchawi wapi na wapi?
maana mke anayempenda nimemfukia katika kaburi langu.
We, una roho mbaya mdogo wangu. Umefikia hatua hiyo kweli mdogo wangu?
Usijali, endapo watu wabaya na wenye husda wakinikamata, nitakupa nguvu.
Ehe, sasa hapo hizo nguvu ndo vizuri, maana nikizipata hizo nguvu hizo nitawatikisa yule mama jirani yule, nitamtikisa mpaka aone dunia chungu.
Nyoo, utawatikisa wapi? Wewe si uchawi uliukataa wewe?
Ah, mdogo wangu nakutania tu bwana wewe, nipe tu hizo nguvu.
Unaniletea utani mimi eh? Nitakugeuza kenge wewe. Au unabisha sasa hivi nikugeuze kenge? Uliza nikugeuze kenge sasa hivi hapa.
Amna mdogo wangu, usifanye hivyo, nakutania tu.
Habari yako?
Salama.
Kaa vizuri na binti yako wa kike, mwambie ulimi uliponza kichwa.
Wewe ni nani na mwanangu amefanya nini? Huyu ni nani na binti yangu wa kike? Nini kinachoendelea? Tenda kumuuliza nyumbani vizuri.
Sasa nisikilize shogangu, nikwambie. Umenisindikiza vya kutosha na sasa nimeshafika. Nilikuwa naomba tuketi hata kidogo.
Safari yenyewe ndio hii, tumetoka tu hapa na ndio hapa tu.
Wewe naye. Shogangu, mwenzako hii sehemu naipenda sana. Hata wewe unaionaje mandhari yake?
Nzuri, kumetulia.
We acha tu. Sasa shoga yangu, unakumbuka siku zile uliniambia umepita maeneo makaburini umemkuta mtu amefufuka? Hebu niambie, ni nani aliofufuka huyo?
Kumekucha, kumekucha. Haya, wewe unaniambia mimi mbea, kumbe mwenyewe mbea, unataka umbea wangu wa nini?
Naye mwenzangu, wewe umezidi sana uombea.
Nimezidi.
Umezidi sana.
Haya, haina shida. Kumbe mimi nimezidi. Basi sikwambie umbea wangu.
Kwa kukwambia hivyo tu ndo umekasirika na wewe. Mwenzangu niambia hata kidogo.
Shoga yangu. Katika pita pita zangu ile njia makaburini kule, si unaijua ile?
Ile ya kule?
Ndiyo, ile makaburini kule. Nimepita nikamwona Sofia kafufuka.
We.
Kwa Sofia si unamjua wewe?
Sofia?
Ndiyo, wewe unamjua.
Hapana. Hainiingii kabisa akilini. Wewe inawezekanaje mtu akifa anafufuka?
Yule pale kupo mchawi kama hujui.
Unidanganya hata siku moja wewe. Sio kwa uongo huo. Kwa hiyo unamaanisha amerudi kabisa duniani?
Ndiyo, kwa yeye mtu ni kwa sasa simpende na namchukia kama nini yani.
Hivi una uhakika umemuona kweli au ni mawazo yako tu?
Nimemuona kweli kwa macho yangu mawili.
Umbea umezidi mpaka sasa hivi hapa unakuja unaniongopea. Wewe uogopi kuniongopea mimi mtu mzima, mtu nilotimia kabisa?
Ah, mimi muongo. Sawa.
Yaani tu nilikuwa simpende, yani anamchukia kama nini. Shoga yangu nikwambie. Yaani nilikuwa simpende yani yule. Yaani hata angetokea sasa hivi. Hey. Yaani tumene taafe.
Lakini mimi nilikuwa ninakupenda.
Nisamee.
Wako huo ndio unaokuponza.
Nisamee.
Anayesamehe ni Mungu peke yake. Sofia sasa hivi sio kama yule wa zamani. Sasa hivi anakula mpaka watu.
Nisamee.